Praise God. Praise God. Before we start, let's pray. Our Father Lord, we come to you this moment, Father. We want to thank you, Lord, for you've been with us, Father, since the day started this moment, Father. Father, we want to enter into prayer session. And as we start, Lord, we pray you send us your Holy Spirit to guide us to the end. In the name of Jesus Christ, I pray and believe. Ni wakati mzuri tena ambao tungependa tuingie katika kipindi cha maombi. Huu ndio wakati ambao unaweza zungumza na Mungu wako. Ndio wakati mzuri ambao unaweza peleka hoja zako. Najua kila mmoja wetu ambaye ameketi hapa kuna kile ambacho unatamani Mungu akufanyie katika maisha yako. Na huu ndio wakati mzuri ambao tumepewa tuweze kuzungumza na Mungu. Kabla tujaanza, ningependa tuweze kusoma kitabu ni cha Wafilipi, Wafilipi 4:6. Pumzi ya Mungu inasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenyu na zijulikane kwa Mungu Baba. Mungu anasema kwamba usije ukaendelea kujisumbua hata dakika moja, bali alituachia njia ya kuweza kumpatia hoja zetu, nayo ni njia ya maombi. Lakini kabla hatujaingia katika kipindi cha maombi, wacha nikwambie hivi mpendwa, tuko na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mungu ametuonyesha mengi, ametutendea mengi katika maisha yetu. Ukitazama mahali ambapo Mungu amekutoa, wewe mwenyewe unajua inatosha kumshukuru. Hata sisi kuwa hai leo inatosha kumshukuru. Watu wanakufa kila mahali, usiku na mchana watu wanakufa. Kama kwenyu watu wajakufa, watu wanakufa. Enda mochari, simama katika malango, tazama vile ambavyo miili inaletwa. Kuwa hai leo inatosha tuweze kumshukuru Mungu. Lakini wapendwa wa Mungu, sikiza vile Mungu anasema. Ukisoma roho ya unabii inasema hivi: but God is different. He wants to hear from you. Keep your wants, your joys, your sorrows, your cares and your fears before God. You cannot burden him. You cannot weary him. He who numbers the hair of your head is not indifferent to the wants of his children. Najua kwamba kuna watu ambao wameketi hapa siku ya leo, watu ambao wanaona kana kwamba wakati mwingine Mungu wako busy, Mungu wako na kazi mingi ya kufanya, hawezi wasikiza. Sikiza nikwambie, Mungu anakupenda sana. Mungu anakuangalia kila wakati, hata kulala hawezi lala. Anatazama aensure ya kwamba each and every day uko sawa kabisa, shida yoyote isije kakupata. Hiyo ndo kazi Mungu anafanya. Kwa hivyo kama kuna lile jambo moja ambalo limekuwa likisumbua, usikose kumwambia Mungu ukidhani ya kwamba hatakusikia. Yeye anajali. He is concerned with the kind of life you live. He is concerned with the fears that you have. God is concerned with everything that is troubling you. So just take all that you want to him. He is ready to hear you. And I'm sure I'm telling you this, that he's going to answer you and is going to provide to you everything that you need. God left us, but hakutuacha peke yetu. Alituachia Roho wake azidi kutuongoza. Sijui ni siku gani ya mwisho ulimwambia akupe huyo Roho. Without the Holy Spirit hakuna mahali ambapo tunaweza enda. Lakini kuna kitu ambacho shetani anafanya. Shetani anataka tuone picha tofauti ya Mungu. Shetani anataka tuone Mungu ambaye anakaa mkali, ambaye hatupendi, ambaye ameketi anangoja tufanye dhambi ndio aweze kutuadhibu. Lakini Mungu ni wenye upendo. Kitu chochote ambacho kinakusumbua, kitu chochote ambacho unaona kinakuumiza, pia Mungu anaumia kwa ajili hayo. Wapendwa, tunapoenda kuomba, sijui nini hicho ambacho unataka Mungu akufanyie katika maisha yako. Sijui umekuwa ukiomba kwa muda mrefu kiasi gani. Wacha niwaambie hivi ya kwamba kuna kitu ambacho nilitamani Mungu anifanyie katika maisha yangu. Niliomba mwaka wa kwanza sikupata, mwaka wa pili sikupata, mwaka wa tatu sikupata, mpaka mwaka wa tano Mungu aliweza kunitendea. It's a matter of time.
What you are praying for, God is doing something. Maybe today you are crying, but tomorrow you will see the hand of God. Just don't lose hope. Don't lose hope. Continue trusting this God. He's so merciful and faithful and is ready to answer. But what he does, he answers in time. Maybe what you need today, God knows the best time that he will give you. Maybe, I know, me, I can't understand what is making you to suffer, giving you sleepless nights. I don't know why. I don't know what, but just take it to God. He is merciful and faithful. I want to pray. I want to enter into prayer session. And please, I'm urging you that what that you've been waiting for, kile ambacho umekuwa ukitamani Mungu akufanyie, take it to God today. I don't know, maybe you are youth, you're looking for a job, you're looking for a family. Maybe you're a mother, you're a father, you want a good family. There's no peace in your family. Please, this is the best time that are going to take to God everything that we need. I would like we stand, people. Ningependa tuweze kusimama, watu wa Mungu. Ningependa tuweze kusimama kwa sababu vile ambavyo mmefinyana hatuwezi piga magoti. Lakini hemu sikiza. Kuna kitu ambacho kimekuwa kikikuumiza sana. Unakosa usingizi kwa sababu ya hicho kitu. Unakosa amani moyoni kwa sababu ya hicho kitu. Yesu leo anatembea katika makazi yako. Anakuuliza, nini hicho ambacho kinakusumbua mtoto wangu? Naye unamwambia sijui kama ni karo, sijui kama ni shule nini, wewe unajua. Lakini kuna swali moja ambalo Yesu anakuuliza. Ukiendelea kuwaza, ukiendelea kukosa amani, ukiendelea kukosa usingizi, utapata kitu ambacho unahitaji? Najua jibu ni kwamba hautapata. Lakini sikiza vile Yesu anasema, ungalijua mimi ni nani, ungalileta kwangu hiyo shida, nami ningekutatulia, ungelala kwa amani. Tunataka kwenda kuomba. Wapendwa, tunaenda kuomba. Naomba maombi yote, lakini usisahau Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Tuamini na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwaminifu, asanti kwa sababu ya wakati huu mzuri ambao umeweza kupa tuweze kusema nawe. Asante Mungu kwa sababu haja yako ni watoto wako waweze kuwa na amani siku zote. Haja yako ni watoto wako waweze kuwa na furaha. Lakini Baba, najua kwamba kuna mama ambaye ameketi hapa siku ya leo hana amani moyoni. Unajua kile ambacho kinamuumiza. Kuna mzee, kuna kijana ambao wanateseka, kuna hata mtoto ambao wanateseka kila siku. Mungu Baba, naomba uweze kusikia vilio vya watoto wako. Umesema kwamba siku zote uko tayari uweze kutusaidia kama watoto wako. Mungu mwaminifu, najua kuna wale ambao wanajikaza kila siku usiku na mchana waweze kupa maisha yao, lakini wameshindwa. Naomba uanze kutenda kazi ndani ya maisha yao. Lakini vile vile kuna wale ambao ni wagonjwa, migongo inauma, tumbo zinauma. Mungu Baba, naomba utende kazi vile ambavyo unatendanga katika maisha ya watoto wako hao. Wape uponyaji, mikono ambayo iliguza watu wakaponya iwatembelee leo katika nyumba zao. Pea watoto wako amani katika manyumba nyumbani mwao na uongoze siku zote. Lakini Mungu, ombi langu la kipekee ni kwamba ikiwa kuna mtu yote ambaye amesimama hapa siku ya leo na bado hajakupa maisha yake, naomba uweze kumtendea, naomba uweze kumpa nguvu na uwezo, ili Mungu Baba, sisi wote tuweze kutembea pamoja siku ambayo ukuja upate kwamba tuko tayari, utupeleke mbinguni kule ambako hakuna shida. Kila mmoja ambaye amesimama amekupa kile ambacho anahitaji umtendee. Tenda kazi Mungu kulingana na neema na wema wako. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen. Mungu bariki wapendwa.